Geoffrey Mkinga, meneja TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Tumekamilisha utekelezaji wa bajeti ya mwaka 22/23 ambayo imeishia tarehe 30 mwezi wa 6, lakini wakati wa utekelezaji huo, ukamilishaji huo, tulipata mvua ambazo zilikuwa ni nje ya ratiba ya kawaida ya mvua ambazo zilianza tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 15 around. Mvua zile zilikuwa ni nyingi ambazo pia zimekwenda kuharibu baadhi ya barabara zetu ambazo katika mipango tulipanga kuendelea kuzifanyia matengenezo ya kawaida kuanzia mwezi huu wa 7, wa 8 na kuendelea katika ile mipango ya kawaida. Kama ambavyo tunafahamu ni kwamba sisi tunashughulika na kukarabati barabara lakini pia na kuzijenga zile ambazo zimekwisha kuchoka au na kujenga barabara mpya na madaraja. Sasa katika mipango yetu ya kawaida ziko barabara ambazo kwa mfano maeneo ya Kariakoo, hususan barabara ya Nyati ambayo nayo kwa mvua zilizonyesha nje ya utaratibu wakati tunamalizia mwaka, nayo ilipata athari kidogo. Iko barabara ya Jamhuri nayo ilipata athari, mtaona kwamba nayo tumeiziba vile viraka na kuifanyia overlay, kuiongezea tabaka la lami juu, sababu matabaka ya chini yote yalikuwa ni mazuri, tumeongezea tabaka la lami juu. Vivyo hivyo barabara ya Nyati nayo tutaenda kuziba viraka kuanzia kesho. Tutakuwa tuna watu ambao watakuwa wanaziba viraka maeneo yale, lakini pia tunakuja na mpango mkubwa wa Kariakoo yote kuiboresha. Kariakoo yote ni eneo la kibiashara. Sasa serikali imeagiza Kariakoo yote watu wafanye kazi masaa 24 biashara. Kwa hiyo serikali imeleta mpango mkubwa wa kuboresha barabara zote za Kariakoo. Zaidi ya kilomita 18 zitakwenda kuboresha eneo hili la biashara la Kariakoo, ikiwemo kuweka taa, lakini pia kuzitofautisha barabara ambazo zitatumia magari peke yake na nyingine hazitotumia magari. Kutakuwa kuna watu tu ambao tuita car free zone. Eneo hilo hakutakuwepo na magari, watu wataweza kutembea. Hivi sasa tunavyozungumza tayari kuna wahandisi washauri wapo wanaendelea kusanifu ili kubeba maudhui, ule ujenzi ubebe maudhui hasa ya eneo la Kariakoo ambao ni eneo la kibiashara. Kwa kama nilivyosema, tutaweka taa za barabarani, tutaweka sehemu za watembea kwa miguu ili iakisi shughuli zile zinazofanyika eneo la Kariakoo. Kwa hivyo ni waarifu wananchi kwamba changamoto ndogo ndogo ambazo ziko kwenye maeneo yetu kwa sasa tutaendelea kuzifanyia matengenezo ya kawaida mpaka pale mwezi wa 4 ambapo tutapata wakandarasi watakaoingia barabarani hapo kuanza kuzijenga sasa kwa kiwango cha lami na kiwango cha zege kwa kadiri usanifu utakavyokuwa umetuelekeza. Kwa wilaya ya Ilala kuna bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 7 ambayo imetengwa kwa ajili ya kufanya matengenezo mbalimbali kwenye barabara zake zote ikiwemo maeneo ya Ukonga, Segerea, lakini pia na jimbo la Ilala. Kwa hiyo hiyo imetengwa, lakini pia kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam na kwa maana hizi wilaya zake tano kuna zaidi ya shilingi bilioni 58 ambayo imetengwa kwa ajili ya kufanya matengenezo hayo ya kawaida na matengenezo ya sehemu korofi ili kuwezesha barabara zetu kupitika kwa uzuri kwa mwaka mzima. Lakini sambamba na hiyo serikali pia imetoa wahandisi washauri, imeshaajiri wahandisi washauri mbalimbali kwa ajili ya kufanya usanifu wa hizo barabara kwa kujenga kwa kiwango cha lami kupitia mradi wa DMDP awamu ya pili, ambao nao tunategemea kama nilivyosema eneo la Kariakoo katikati kuanzia mwezi wa 4 mwakani wakandarasi watakuwepo site wakianza na ujenzi wa barabara muhimu zote. Kwa mfano barabara ya Pugu Majohe Mbondole, Banana Kitunda Kivule inayopigiwa kelele sana, lakini ziko barabara ya Tingisha hapa eneo la Kinondoni, lakini ziko barabara ya Mbezi Msumi, barabara zinazotumiwa na watu wengi, barabara ya Tegeta A Goba, ni barabara ambazo miongoni mwa barabara zitakazokuja kutengenezwa kwa kiwango cha lami, ikiwemo pia maboresho ya eneo la Kigamboni. Ziko barabara pale Kigamboni nyingi ambazo hazina lami, ule mji wote nao unakwenda kuboreshwa. Barabara za kuanza ziko zaidi ya kilomita 30 zitaanza kutengenezwa kuanzia mwakani mwezi wa 4 wa 5.
Nini wito wako kwa wananchi wakazi wa Dar es Salaam?
Wito wangu tusaidizane katika kutunza barabara zetu.
Tumetengeneza miundombinu ikiwemo mifereji ambayo tunatoa wito wa kuto kuigeuza jalala, kwani kwa mvua zilizonyesha mwezi huu wa saba, wa sita, mwanzoni, mifereji mingi ilikuwa imejaa takataka kiasi kwamba maji yakawa yanatembea barabarani, na ndio chanzo sasa cha uharibifu wa barabara ambazo tumekwisha kuzitengeneza. Tunarudi kutengeneza barabara hizi nyingine kwa sababu tumetumia mitaro kama jalala, kwa hiyo maji hayakupita kwenye njia yake, imekwenda kuharibu tabaka. Kwa hiyo tutumie vizuri mifereji hii ili tusitumie fedha kujenga barabara ambazo tumekwisha kuzijenga.
Barabara hii ya mtaa wa Jamhuri ni miongoni mwa barabara ambazo sisi kama TARURA tuna wajibu wa kuzifanyia matengenezo. Barabara hii nayo ilikuwa ina lami chakavu ambayo mashimo yanatokea mara kwa mara. Kwa hiyo nini tumekifanya, tumeziba mashimo na mahala pengine tumekwangua ile tabaka la juu la lami chakavu na tukaweka lami nyingine ambayo sasa hivi ukitizama utaona kama ni barabara mpya. Kwa hiyo hii ni sehemu ya matengenezo yetu ya kawaida ambayo tunaita matengenezo ya muda maalum. Kama hii tumeiongezea hadhi barabara kutoka na kwenda kwenye kiwango cha chini kuja kiwango cha juu kidogo. Kwa hivyo utakuwa ni utaratibu wetu kwenye barabara hizi zote ambazo lami yake inaonekana imechoka, tutakuwa tunakwangua barabara ile tabaka la juu na kija baadaye tunaweka na tabaka la lami zuri. Kwa barabara ambazo tunajua kabisa tabaka la chini bado lina uimara mkubwa, ukiacha zile ambazo tumesema zitakwenda kuboreshwa kwa kupitia mradi wa WMP awamu ya pili ambazo zinatarajiwa kuanza kutengenezwa kati ya mwezi wa 4 na mwezi wa 5 kama nilivyosema awali.